Bwana, kuna vitu ambavyo vinaumiza sana kichwa katika maisha yangu ambapo mimi natafakari nashindwa kuelewa. Hivi kizazi cha sasa hivi kinakuwaje? Yaani haswa mjini, hata vijijini. Yaani mtoto akiamka asubuhi bila kumpa hela hawezi kuwa na amani. Sasa anakuwa na hii scenario, hii tabia anakuwa nayo mpaka anafika chuo kikuu anapewa hela. Huyu akija kuwa na kazi sehemu fulani, hata kuweza kuwa ni tapeli au ni fisadi, lazima, kwa sababu amezoea kushika hela kila siku. Siku akizikosa lazima atumie mbinu zote za utapeli za namna yote ili apate. Kwa mimi naliona hili kama ni hatari na ni janga kubwa sana. Watoto wetu sasa hivi hawawezi kuwekeza katika usomaji. Wengi wanawekeza sana kupewa hela, kupewa hela za matumizi. Na ndio maana hata ukienda akija kuolewa, anaanza kuwaza apewe hela za matumizi kwa sababu ashazoeshwa kupewa hela. Enzi zetu mtoto alikuwa anaenda shuleni huna hela, unawaza masomo. Lakini sasa hivi mtu akipewa hela lazima akasirike. Atakuwa hana amani. Kwa sababu gani? Amekosa kile alichokuwa amekizoea. Mazoea yana shida. Yaani ukimzoesha mtu fulani alafu akaja ukamnyima, anapata tabu sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona katika hili scenario hii itakuja kuwasumbua sana. Au wewe ndugu yangu, wewe unaniangalia, wewe unaliona liko sawa hii? Na hili ni janga la taifa hili. Yaani kizazi hiki kinakuwa kizazi cha hela. Mpaka anakuja kuwa anajitegemea bado ana mentality ya kuomba. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanapenda kupokea hela kuliko kutoa. Lakini kumbe hawajui baraka za mtu na mafanikio makubwa yako kwenye kutoa. Sasa mtu uvuta asilimia kubwa wanapenda sana kupokea. Kwa sababu gani? Sio kosa lake. Ametoka akiwa bado mtoto mdogo anapewa. Sasa inakujaje anakuja kuambiwa au anatoa au anahudumia, inakuwa ngumu sana. Kwa sababu amekuwa kupokea. Amekuwa katika mazingira ya kupokea pesa, kupokea chochote, kupokea. Tuwafundishe watoto wetu kutoa. Hata kile kitu kidogo jifunze kutoa, ndipo baraka zilipo pale za mafanikio. Ukijifunza kutoa, ukimfundisha mtoto kutoa, utajenga taifa ambalo lenye baraka, lenye mafanikio. Kwa sababu kutoa ndipo baraka zilipo, sio kupokea tu.